Kwa hiyo leo mmezidisha zaidi yao.
Tujazidisha, yani tumepiga chini.
Amewashusha.
Tumewashusha.
Kuwaonyesha kwamba mnyama ni mkali.
Ni mnyama kitofauti tofauti na wao.
Bana, Mnyama ni mnyama tu.
Mnyama ni mnyama tu.
Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Hatuna shida ndogo ndogo.
Hamna shida ndogo ndogo.
Eh.
Na hivi karibuni atarefuka.
Kwa sababu ya Simba?
Angoza hebu kaa kidogo hivi kidogo. Waandishi nina kazi nao. Msikae nyuma yangu. Mtu wa Yanga unasubiri nini kaka? Utazimia hapa. Utakufa.
Hujazoea mambo haya, toka.
Mwache. Waandishi kani nataka nitembee. Nitembee kisita sita. Mnanizonga zonga. Hebu pisheni bwana. Pisheni bwana.
Kisita sita. Aya. Hivi waloshinda sita ndo wanavyotembea hivyo?
Kaka wana.
Make kesho kanisani watu watakuwa wanaenda hivyo.
Vibaya mno. Yaani kesho mapasta sijui wakaona watu wanabadilisha mendo wakajiuliza hao waumini vipi? Ni raha za mnyama.
Mwendo wa sita.
Na kama ingekuwa sio msiba, nchi iko kwenye maombolezo, hawa jamaa wangekula 10. Yaani washukuru tupo kwenye maombolezo.
Msiba.
La sivyo mtu angekula 10. Umemwona Mwamba Lusaka?
Bana, huyu ndo Chama sasa.
Sasa ndo tunasema huyo Pacome na akome.
Pacome.
Huyo Pacome na akome.
Akome.
Huyu ndo mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama.
Fundi wa mpira.
Umeelewa eh?
Maestro.
Ni mwalimu.
Na msifanishe fanishe na vitu vya ajabu. Ndio maana tunasema huyo Pacome na akome.
Akiamua lake Mwamba Lusaka.
Hakuna cha kumzuia mnyama. Yaani mnyama tunaingia robo finali kama tumekwangua vocha vile. Tumetia kwenye simu zetu, tumeweka bando. Vitu vidogo. Hatujazimia. Sio umeelewa?
Na hapo kwenye kuzimia
Sasa ndugu yangu, mtu angelewa kama imagine yeye ndo angekuwa huku kwetu. Tungezika, tungekuwa na msiba miwili hapa.
Ingekuwa vizuri
Taifa lingeingia misiba miwili kwa vitu vya hovyo kabisa. Umenielewa?
Vitu ambavyo mtu hajazoea.
Ulizeni maswali, niko free.
Huu ndio ule kuonyesha kwamba waliambiwa wameingia kishamba shamba.
Sio Na uzuri ni kwamba waliwahi kuja mapema, wakaogelea sana kwenye maswimming pool yetu kama bata mzinga, wakafanya fujo fujo, na yule kocha wao wakaongea taarabu.
Sasa wamekuta.
Sisi tukawa tunamwangalia tu. Tukasema wewe shukuru kuna msiba. Angeondoka na goli 10 hapa. Yaani pap. Yaani sisi tulikuwa tunataka tumpige dazeni 12.
Alichokitafuta amekipata. Alichokitafuta hiki.
Sio ambacho tulikuwa tumekipanga. Ila kwa sababu nchi ilikuwa kwenye maombolezo makubwa, Mwenyezi Mungu amrehemu rais wetu mstaafu Dr. Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndio maana tumepunguza haya mateso. Yaani yule tulikuwa tunamfanyia ukatili mbaya mno. Yaani tunamfanyia ukatili wa kijinsia. Yaani na uhakika leo kama 10 zingeingia angepanda ndege ya usiku. So amekuja na ndege.
Neno moja kwa waliotoa hifadhi na kiwanja cha mazoezi.
Ndio maana nakwambia leo tumecheza na timu 4.
We,
Mwarabu tumecheza na Mwarabu, tumecheza na Nyuma Mwiko, tumecheza na wao wenyewe Galaxy, Wydad Casablanca, wakichanganywa na wale wauza ukwaju. Sijui umenielewa?
Sasa uza ukwaju tena jamani, humu wameingiaje?
Wale wauza ukwaju wameumia pia.
Wanaumizwa na nini sasa kati hawapo?
Mimi ndo sijui. Kapigwa mtu wanakaa wapi wale?
Wale wanakaa mitaa ya Mbande huko.
Wale tuliowafunga 6 hao.
Botswana makirikiri hawa.
Haya makili kapigwa mtu makilikili aumia mtu anauza aumia mtu anauza ukwaju.
Wewe umejuaje kama mtu anauza ukwaju ameumia?
Wameumia wengi. Ila kiukweli niko tusogea bwana, tuko fiti. Ndio mkaanza kuandika oh alizimia uwanjani.
Watakupiga push up.
Sisi sio mambo yetu.
Push up nitawaua.
Ukipiga push up utaua.
Tushazoea.
Najua unataka kuniumiza.
Sisi tumezoea huko.
Umeona shughuli?
Ngangari.
Tuko vizuri.
Finali ndo bado
Yaani namna ambavyo tumekuja tuna uhakika. Tumeulamba fresh, tumeng'aa, tumetokea, yani tumefanya kila kitu.
Sisi
Mmependeza bila
Na tumependeza bila kupaka chochote. Si unanielewa? Hamna rangi, hamna sijui nini, hamna hina. Sisi sio hapa hina.
Kwa namna ambavyo umeiangalia mechi, Jwaneng Galaxy wapi ambapo waliingia cha kike?
Kuingia kwanza ni kile kimbelembele cha kuwahi. Unawahi nini?
Ulifuna kinaletwa na nini?
Umewahi nini? Si umenielewa? Kimbelembele cha kuwahi, lakini cha pili tumelipa kisasi. Hii ilikuwa ni vita ya kisasi na tumedabo. Msisahau tumedabo kisasi.
3 goli moja, 3 goli
Umenielewa vizuri? Tumewapa, tumewalipa pap, afu tukachukua za kwetu pap. Mnyama robo final tumetimiza tu wajibu. Ukimwona
K Mziwanda, mpaka sasa hivi hiki ndio kipigo kikubwa katika mashindano haya, 6-0.
Na ndio timu pekee ambayo imetimiza wajibu wake wa kuingia robo final. Tulieni kidogo.
Jasho.
Muwe wastaarabu.
Tumeshinda goli 6.
Ni nyingi.
Ya, ni nyingi, 6 ni nyingi, zigeuze kuwa chapati. Kwanza ndio timu pekee ambayo imeingia robo finali ama imetimiza wajibu wake wa kuingia robo finali. Ndio timu pekee mpaka sasa hivi imeshinda goli nyingi zaidi kuliko timu yoyote Afrika ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna mwenye ambaye anabisha?
Hapana.
Hamna ambaye anabisha.
Hamna na kati rekodi zinaonyesha
Hiyo ndo Simba Sports.
Sio mara ya kwanza tena.
haishindwi na chochote.
Uliza swali, uliza swali.
Hapo Kemzo, maneno yalikuwa mengi sana kabla ya Simba kucheza kwamba wao wamequalify wakiwa na mchezo mmoja mkononi, lakini ushindi wa leo ni kama amewakata ngebe.
Na jana wameenda kule wakaguswa nyuma.
Wewe K.
Ule mwiko ukatikiswa hivi tatata.
Ule wa nyuma.
Ule wa nyuma ukatikiswa kidogo tatata.
Wote ukatikiswa. K.